Tusomee hau hau.
Kwa maana amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi, wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi, wasiyasikie.
Endelea. Endelea.
Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme,
Hiyo ni mfano mwingine sasa. Sema.
kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule muovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake.
Bwana asifiwe. Hapo unaruka. Inasema ya kwamba mfano ingine, sijui kama ni Latini. Kuna mfano ingine Yesu alilete. Akasema ya kwamba kuna wakati Mungu anatuletea, Mungu mwenyewe ndiye analeta wokovu ndani yangu na yako. Na ninamwambia ya kwamba kile kuoshwa ulioshwa nazo ndio mimi nilioashwa na ndugu yako na dada yako tuliopa, yani ile wokovu ni moja, inafanana. Hakuna tofauti ya wokovu. Kile kinatufanya tuwe tofauti ni imani. Imani yako mimi sijui, ama imani yako wewe hujui. Hiyo imani ndio tuko tofauti, kwa sababu hatuamini pamoja. Hata kama niko nyumba, niko kwa boma, hata kama wewe uko na boma, ujue imani yako ni tofauti sana na bibi yako. Hatufanani, lakini wokovu ni moja. Ndio Yesu akasema ya kwamba mimi ndiye nienda katika hiyo shamba nikapanda ngano mzuri sana. Wokovu tulipatio inafanana kabisa. Ndio sasa Mungu ananena akasema, si ni sisi tulikuja na nyinyi watumishi wangu, na nilipanda pamoja na baba yangu, nikapanda mbegu mzuri, haikukuwa na kitu yote. Akauliza, na hii ni muda wa kupandwa. Na ndio ninasema hii wokovu tunaifanyia kazi. Usifurahie na ile wokovu uliokoka na ukanyamaza. Ile wokovu mzuri ni wa leo saa hii. Kwa maana Yesu akirudi atakuta mtu anaokoka. Lakini jana pengine nilikuwa ninakasirika. Pengine jana nilikuwa nakasirikwa na fulani, lakini leo ninasema Yesu ni Bwana. Kila wakati ninasema Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Ndiposa hiyo wokovu tuifanyie kazi. Bwana asifiwe. Wokovu inafanyiwa kazi na nini? Wokovu inafanyiwa kazi na maombi. Hiyo ndio chakula ya wokovu. Tena kutoa ushuhuda. Ile go kubwa ya wokovu, hiyo ndio kutoa ushuhuda. Kusema kwamba na niĩ ndĩ mũhonoku na mwanyona. Mimi nimeokoka. Sasa mashetani yote ilikuwa hapo, inajua hapa tuna muokovu. Huyu mtu ameokoka. Lakini ukiwa sema kwamba watu watajua tu. Hata kuna mtu nilisalimia akatoka nje haraka. Nikasikia huyu anaenda haraka. Hawezi akaniambia Bwana asifiwe mahali hapo. Kwa maana hakuna matendo ya wokovu hapo. Hakuna mtu anaelewa yeye ni mwokovu. Anatoka haraka. Nikasikia huyo Mungu kuna kile umeniambia. Hajaokoka huyo. Bwana asifiwe. Hiyo ndio chakula ya wokovu. Na ndio ile mbegu Yesu alipanda ndani yetu. Alipanda kwako na akapanda kwangu. Sasa maombi ni juu ya kuombea roho yangu kila wakati, si roho yako. Hata kama nitaombewa na ndugu yako, kwanza aombee roho yake. Bwana asifiwe. Na ndiposa Yesu akasema ya kwamba mkijipenda kama vile mnajipenda. Kwa hivyo kwanza ujipende, alafu upende ndugu yako. Bwana asifiwe. Akasema tuwe tukiwa na upendo na hiyo kipawa ya wokovu, ufaririe na upendo. Uwe ukipendana, ujue ya kwamba nikiwa ninadharau dada fulani, hata mimi hakuna mahali naenda.
Wakati ninasema ya kwamba mimi sitakagi fulani na fulani hanifurahishi, ninajua ya kwamba hata na mimi naenda hivi, badala ya niende hivi. Najiona mimi ni mzuri, lakini naenda hivi kwa sababu ninaona makosa ya mwenzangu, lakini mimi sioni yangu. Na Mungu anasema nipende ndugu yangu. Kwa hivyo yoyote ukitaka kupima wokovu wako unaenda na njia mzuri, jipime na upendo. Ukiona haupendi fulani, jua uko na kasoro. Bwana asifiwe. Kwa maana nilikuja kugundua ya kwamba sisi sote ni watu wa Mungu, na hakuna wewe si wa kabila yangu, wewe si ndugu yangu, wewe si mama. Na kwa nini umekuja hapa? Kwa sababu tunashikanishwa na hiyo upendo. Au unasema mimi reverend wangu ni fulani. Na kwa nini na kuna mafana reverend mengi wako na makara na ingine wako na iwetani kubwa? Ni kwa sababu ya hiyo upendo tunashikanishwa nao. Nikikosa hiyo upendo, nikikosa mimi ama wewe ukose, hakuna Mungu tutaona. Ni gwĩtua tũretua tũhũ ati nĩtwendete Ngai. Soma hapo pengine.
Naye aliyepandwa penye miamba huyu
Bana, wewe unaenda wapi? Wewe hapana, weka kitabu chini. Hapana. Ni hapo. Enda mbele mahali tulikuwa.
ya 24 akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Bwana asifiwe. Ni vile sasa. Wokovu hakika nilipatio sawa sawa na dada yangu. Wokovu ninafanana kama wana wale walikuwa wanabeba matawa, walikuwa wanagojea mwenye harusi, wako na matawa inafanana, kila nguo inafanana, mambo yote inafanana. Lakini Yesu alikuwa anauliza, baada ya kufanya hayo, baada ya mwaka moja kutoka niokoke, baada ya miaka miwili, mimi siobagi, mimi sifanyagi yoyote ya kuzuia, yani ya kulea wokovu wangu. Sasa nani alikuja usiku? Yule muovu atakuja usiku. Unasikiaga ukiwa unaokoka. Kuna wakati nilikuwa naokoka na ambiaga watu, ningekutaka hiyo mwaka iwe niwe nakaa namna hiyo. Ile furaha na kupenda kuambia kila mtu, nataka kwenda kwa kila nyumba, unajua nini kinatoka. Sana sana lugha nilikuwa naenda hata kwa kuchota maji, alabasaka na bakuta labasaka, nini nafurahia sana hiyo kutoa lugha. Lakini baada ya kukaa shetani akafunza hiyo ni kawaida. Na ndio Yesu akauliza, nani alikuja usiku? Hiyo furaha ulikuwa unasikia inaondoka. Inaondoka kwa nini? Kwa sababu kuna adui anaingiaga wakati tunalala. Kulala ni wakati gani? Wakati unalala kiroho, unakataa kuomba, hapo naye shetani anapata nafasi, anakuja kupanda magugu. Bwana asifiwe. Wakati unasikiliza, mtu anaweza kukuja anajazwa na upepo, mandaimono. Naona ni ndugu ya dada yako, unasema wacha nimsikilize tu, kwa maana huyu tunasoma na yeye, kumbe ni mapepo. Na kwa sababu hauna na roho wa kugundua huyu si mzuri, huyu ni mzuri, lakini shetani anaingia katikati yetu. Bwana asifiwe. Wakati unasikiliza, anachafua roho yako. Zamani nilikuwa nataka sana kusikia watu wanasema nini. Hata Yesu mwenyewe alikuwa anauliza, andũ maugaga atĩa igũrũ rĩakwa? Kwa hivyo hata wewe mnasikiaga vizuri ukiambiwa na watu, unataka kusikia watu wananena nini juu yako.
Lakini hiyo ni mbaya sana. Hiyo inakuwaga mbaya. Na ndiposa naambia watu, tafadhali kama unajua ile mambo utaniambia, hautaki itoke, usiniambie. Hiyo ni chuko. Itaniharibu. Kama unaniambia mambo ya Kimani na nikionana na Kimani sitaki kumwambia, nisuie ati usiambie referendi. Afadhali ukose kuniambia. Kwa sababu itakuwa urogi ndani ya moyo wangu. Vile unasikiza, nilikuwa nataka sana kusikia. Akasema, mimi naokoka, mimi sina ubaya, nitaendelea tu. Kumbe inaenda kuniharibu moyo. Kile kitatoka, kitatoka kibaya. Ni kama vile tunakula mahindi, tunakula nyama, tunakula nini ikiwa mzuri, lakini wakati wa kutoka hakuna mtu anataka kusikia nini inatokea huko. Kakore mundu thiaga maini make akamba kunungira. Kuna mtu anaenda kwa mafi alafu asikie ile harufu nzuri? Hakuna. Lakini hiyo inatoka na ile nyama ulikula, ile chapati ulikula, ile mchele ulikula na ulikuwa unafurahi. Lakini kutoka ndio shida. Na hii mambo tunakubali, tunasikia ya kwamba ni raha kwa maisha yetu, inakuwa sumu sana. Usikubali kuisikiza, usikubali tafadhali. Mtu ukijua ya kwamba huyu nikishida na yeye ataniletea shida, afadhali nitoroke, afadhali nikose kwenda kwake. Bwana asifiwe. Kuna wakati tulikuwa kama watu watano na mimi nikapigwa sana kwa yale mambo tulizungumza. Nikauliza Mungu, kwa nini unipige na hii mambo tulizungumza sisi sote? Akaniambia ndio, kwa sababu wewe uko na hekima, wewe si kama hawa. Nilikuambia roho yako ilisafuka. Ukisikia dhamiri yako si vizuri kuzungumza na fulani, washa, utatandikwa. Na ingine kama hula. Watu wengi wanapigwa kwa sababu Roho wa Bwana alikuambia hapa si pazuri, lakini ukajisasa. Acha niende tu ninaokoka. Jali sasa, hapana. Utapigwa. Kwa sababu Mungu akitazama mbinguni anaona wewe ni mtu na kama kiroho. Wewe ni mtu mzima, lakini unataka kujifanya watoto kama wala watu wengine ni watoto. Mnaweza kuwa tunasoma na wewe, lakini kumbe wewe ni mtoto wa kiroho. Lakini kwa sababu tunasoma na wewe, badala uone matendo yangu mazuri, mimi nakuja kwako. Badala nisimame vizuri. Bwana asifiwe. Kutakuja mahali wakati ukiwa yeye Mungu anakuinua, kuna mambo mengine utawaza, upende usipende. Upende usipende. Na ukiendelea na hiyo utapigwa. Kama wewe unaitwa na mtu ati ukaudugithie, na wewe ni bibi ya pasta, kataa. Sasa wewe mahali unafika si mtu wa kwenda shikoni. Hata kama mimi nilikuwa na wakati naenda dukani na mimi ninaondolewa pale, niko na watu sasa. Siwezi nikaenda kisheni. Hawezi ukaniona huko isipokuwa kwangu. Lakini huko ati unione nikitengeneza chakula, hiyo ni kufanya nini? Ni kutoka kwa njia. Ni mzuri tukae kulingana na vile Mungu anataka. Kama Mungu anakukanya, usiende hapo, usiende hata kama nani, hata kama ni nani. Usiende. Soma hapo pengine pastor.
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu?
Bwana asifiwe. Yesu akauliza, hawa wanafunzi wakauliza, na Yesu ndiye mwenyewe aliuliza, sisi tulipanda hii mbegu mzuri, na hii mambo mabaya, hii mambo inakuja, ilitoka wapi?
Sema ya kwamba adui yangu alikuja usiku wakati nilipokuwa ninalala, anapanda maheni ndani yangu, anapanda usharati ndani yangu, anapanda kukosa kuelewana ndani yangu, anapanda, anapanda, anapanda. Koguo tuhandagwo tutakumenya, tunapandwa bila kujua. Unasema tu ninaokoka, lakini hiyo wokovu wako uliombea asubuhi, uliambia Baba ni asanti kwa sababu hakika ninaamuka nikiwa nimeokoka. Mungu atusaidie. Namwambia kuna mtu mmoja wa shetani ananiambia kwamba Wakristo wako na bahati sana, unaamuka hata bila kuomba unaenda, lakini kwenda kwetu malaika anatufuata kwa sababu ya wema wa Bwana. Hakufuati kwa sababu ninafanya mazuri, hanifuati kwa sababu ninahubiri, ananifuata kwa sababu ya neema yake. Na hiyo ndio inastahili nipate jambo ya kushukuru Mungu. Kuamuka si kawaida. Kusema Yesu ni Bwana, jana nilisema Yesu ni Bwana, leo unaweza sema Yesu ni Bwana. Unaweza tokea hapa utoe ushuhuda, hiyo ni Mungu. Ukiona ya kwamba unashindwa kukuja hapa kutoa ushuhuda, ujue ya kwamba unanaswa. Ni unyitĩtwo. Na ndiposa nasikia ya kwamba nilipatiwa fulani, nilipatiwa jambo fulani, nitokee nikose kutokea. Shetani anafunga miguu yako, usitokee, usitokee. Utaaibika pale, utaona aibu pale. Shetani anakuelekeza kwangu, akakueleza ya kwamba angalia Reverend, atakuangalia namna gani. Bwana asifiwe. Wakati wengine watu wanaweza simama hapa, mimi sisikizi kile nasikia, ni kama nisikie kama Mungu ananielezea ni yangu, lakini wewe ndio unapewa. Ushike vizuri. Yule anatokea hapa, shika mzuri. Hapana fikiria ati mimi nachukua ya mambo yote. Hapana. Mimi niko na mambo yangu. Mungu akitaka kunizungumzia atanizungumzia. Akitaka nisikie unasema nini, atainua macho yako na masikio yangu nisikie. Lakini sana sana Mungu anajua anazungumzia watu wake. Soma hapo pengine ndio nimalize.
Baadaye akawaambia, adui ndiye alitenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la,
Bwana asifiwe.
msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama mimi ni gugu na Mungu anisaidie nisiwe gugu. Gugu ni ile mambo mabaya shetani anapanda juu ya wokovu wako. Nikisha kosa nijitoe mimi mwenyewe, kwa maana hakuna mtu anaweza jitoa, mimi mwenyewe ndio nastahili kujitoa. Kwa sababu gani? Wanafunzi walisema ya kwamba kwa maana tunaona magugu inamea katika hii shamba, tuende tukaitoe. Yesu akasema la. Ujue ya kwamba mimi sina ruhusa ya kukuja kukwambia hakika unafanya dhambi. Mimi sina hiyo. Hata wale wanatoa watu hapa wanaambia kwamba wewe kutoka leo si kama ninaona unakosea hapa, wewe si ukakuja hapa, lakini unastahili ukae huku huku tu. Wacha ngano na sawani imee pamoja. Yesu akasema uwe usiweze kung'oa, na nikaona ni kweli. Wewe jaribu kwenda shamba iko na ngano. Eh? Magogo ni ile, unajua ile sawani. Sawani inamea na inafanana ngano. Enda ukatoe hiyo sawani, ujue kuna tungano twingine tuko hapo tutatokana naye. Na hiyo ndio Yesu alisema, wacha ngano na sawani imee pamoja. Mimi mwenye Mungu mwenyewe, na ndiposa ninasema wewe ndio unastahili kujiosha wewe mwenyewe, jioshe. Hakuna mtu anakuja kukuosha, hakuna. Na ninajua kwa nini Yesu alisema haya.
Bwana asifiwe. Nitumie sasa, nitumie Deacon, wacha nikutumie Deacon Kimani. Bwana asifiwe. Sasa nikikasirishwa na Kimani sana kwa sababu anakuwa magogo ndani ya kanisa, niende nitoe Kimani, nimetoa hata bibi yake. Bwana asifiwe. Na tena kuna mtu mwingine anaona siwezi nikakaa bila Kimani, atatoka. Hiyo ndio tumagogo, ile tungano tunasigira Kimani hapa. Niking'oa Kimani, hiyo tugogo, hiyo tungano tutatoka. Na ndio Yesu akasema mimi mwenyewe, kwa maana Yesu anajua udhaifu wa Miriam, na wacha nikutumie bibi yake, bibi ya huyu anajua, ya yule mwingine anafuata Kimani anajua. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ndiye atakuja aondoe Kimani peke yake, awache bibi yake. Lakini sisi tukikubaliana na mawazo yetu tutatoa sisi sote, tutaitoa. Na ndio unaona kanisa nyingi haina hekima, inafanyaga hayo. Na ndio Mungu anatuambia kwamba wacha magugu na ngano imee pamoja. Sisi sio watu wa kukuja hapa kusema kwamba kutoka siku ya leo hatutakuwa tukisoma na fulani. Mimi si hautajisikia nikisema hayo. Mimi si nilikuleta hapa. Si uliletwa na Mungu. Mungu ndiye alikuleta. Lakini kile nitazuia ni hii madhabahu. Hii madhabahu. Nikijua ya kwamba wewe hatuelewani na wewe, hatuendi pamoja, hautakuwa ukikuja hapa. Bwana asifiwe. Hii nitazuia. Lakini siwezi nikakutoa nyumba la Bwana. Kwa maana naweza kukutoa nitoe magogo. Wewe utakuwa ugogo, nikutoe na tugano twingine. Tunakusikia. Mungu atusaidie. Kama sisi ni tugano, Mungu atusaidie tuwe ngano inaistahili isimame peke yake. Tugano ni kusema kuna watu wanasimama na wengine. Bwana asifiwe. Kuna watu wanasimama na wengine. Kuna watu sasa naweza toka hapa wakose kukuja nyumba la Bwana sababu Reverend alienda. Mimi ni mtu kama wewe. Sasa tuseme kama Pastor Duhiu, kuna watu walikuwa na